Tiketi hamna tena, tunasubiri mbungi tu. Wakiwa Avic na wapia wanaongeleshana, jamani, hawa jamaa tiketi washamaliza, hawa watu kesho tukapambane. Yaani hiyo ni namna nzuri kweli kweli ya kumotivate player wetu. Sasa ni waombe mashabiki wa Young Africans na wanachama wetu na wapenzi wetu na Watanzania kwa ujumla ambao wanapenda mpira mzuri, tukaonyeshe mfano kwenye hii mechi ya Rivers. Tiketi tumeanza kuziuza leo. Mimi kama afisa habari wa hii club nitajivunia sana kama zitabaki siku mbili kabla ya mchezo, siku mbili kabla ya mchezo, sio tiketi ziishe, basi hata nusu. Maana utamaduni huu kubadilisha kwa siku moja nao ni ngumu. Tuwe tu kwenye uhalisia ni ngumu, lakini at least tufike nusu, tuonyeshe players kwamba jamani, tayari watu 30,000 wana tiketi zao siku mbili tatu kabla ya mchezo. Kitu ikawa motivate player wetu. Kwa sisi mashabiki na wachama Young Africans ni waombe, tumekuwa mfano kwenye vitu vingi. Na juzi bahati mbaya tu waandishi, najua mmesahau, sio kwa makusudi, mmesahau. Ile dabi juzi kwa mara ya kwanza toka mmeanza kufuatilia dabi, kwa mara ya kwanza, wenye umri mkubwa kuliko mimi mtanikumbusha, palikuwa pana celebration song ambayo Young Africans tuliimba. Uwanja ule, unajua ule eneo la Yanga lote, yani let's say kwamba ni 60,000 Benjamin Mkapa. Kwa let's assume kwamba 30 wapo Simba, 30 wapo Yanga. 30,000 wote tulikuwa tuna celebrate nyimbo kwa pamoja, tunaimba. Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Mbona mwitikia hamjui? Itikieni jamani, si wimbo tu. Watu 30,000 tuliuimba wimbo kwa pamoja. Najua mlighafilika, hai vitu vigeni, hamkujiandaa navyo, kurekodi labda hamkujiandaa na chochote kile. Pengine mngerekodi watu wangeona kwamba Young Africans wamefanya hili jambo. Najua hamkujiandaa. Sababu sio nyinyi, hata wapinzani wale mliona kwenye clip walikuwa wamekaa hivyo wanashangaa. Bana, tuko Uarabuni au tuko wapi? Wanaulizana pale. Tabia hii tuko Benjamin Mkapa na hii sio Liverpool. Hii ni Young Africans inafanya mambo yake hapa. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Mimi nawaambia ndugu zangu, kila jambo duniani likitokea tusemeni alhamdulillah. Kwa huzuni ya mabwana siku ile, alafu tungewakanda. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Tusemeni alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anajua zaidi tunayojua sisi. Ndio maana akikupa shukuru, akikunyima shukuru vile vile. Kwa sababu anayaona ya mbele. Kwa ile vibe ya Young Africans ambayo tulionyesha pale Benjamin Mkapa, na mashabiki wamenihakikishia hapa tunakwenda kwa kuwasilisha ili ombi sasa kwa rais wetu, makamu wa rais Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Tunakwenda kuwaomba sisi kama washabiki wa Young Africans, kile kibwagizo kile kiwe ndio official, yani kiwe official Young Africans. Kila mechi tunapoingia sasa pa timu zinapoingia pale, tunainuka wote tunaimba huo wimbo. Tunakwenda kupeleka ombi letu, wamemtuma wanachama na kwenda kuliwasilisha kwa viongozi leo. Siku haitaisha. Ikipitishwa akibariki viongozi wetu, maana yake tarehe 30 ule ndio wimbo wetu. Na kuwapa exclusive waasisi wa ule wimbo mliwaona wametoka wapi? Kongo, si ndio? Lubumbashi. Wale wanaume wanakuja Dar es Salaam tarehe 30. Nitawachukua wote nyinyi tukawapokee wote. Kwa majina na wajua, siwezi kuwataja leo kwa sababu fulani fulani, lakini ndugu zangu nitawachukua wote. Nitawachukua wote jamani. Sasa leo wanakuja, tunakwenda kuwapokea, wanakuja kuungana na jeshi kubwa la wananchi hapa Tanzania. Tutakuwa na siku moja kubwa ya rehearsal ya kuimba. Tunataka tukaifanya pale Benjamin Mkapa, kwa sababu ujue kwenye mechi za makundi tulikuwa tunapata shida kidogo. Jumamosi anacheza huyu, basi mambo yanakuwa mengi, hatuwezi kutumia uwanja. Lakini wiki inayokuja, maana wiki yetu yote hiyo, watu tukaamua tunashinda pale, tunalala pale, tunaimba tu sisi. Hatushindwi bana. Kwa hiyo wanakuja wale mabwana na wanatusaidia wale na ngoma zao zile kubwa kabisa zile, tutazipiga pale. Kubwa ambalo wanachama nafikiri tuliongea zaidi wiki inayokuja hii. Kitu cha kupunguza kwenye wimbo jamani, zile vuvuzela zile. Basi zinatoa kweli njiani zile. Yaani tunapoamua tunaimba, tunasimama, tunapiga makofi. Unajua kuna wengine wanaimbaga na vuvuzela. Ushafuatilia eh? Basi wimbo kuna unapotea lyrics zile. Kwa hiyo viongozi wakipitisha hii, wale tukiwakaribisha wananchi wenzetu Dar es Salaam, Tukaunganisha na kundi letu la nyuki wa njano ambao mnawaona wanafanya vizuri sasa hivi. Hamwandiki. Najua mnakafirika, sio makusudi. Mnakafirika, hamwandiki maendeleo ya nyuki wa njano kutoka tulipoanza mpaka sasa hivi wanakaa sehemu moja uwanjani, wanavaa sare, wanashangilia pamoja, hamwandiki hayo. Lakini sio kwa bahati mbaya. Sio makusudi, samahani. Mnaghafilika, mna vitu vingi vya kuripoti uwanjani. Kwa hiyo naelewa. Kwa hiyo tiketi zimeanza kuuzwa ndugu zanguni kuelekea mchezo tarehe 30. Wiki inayokuja tutakuja kutangaza hapa activity tutakazofanya. Tutakuwa na mama kubwa kweli ya hamasa kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa wiki hii tumesema tu focus na mechi tu ya ugenini. Tutakachovuna kule kitatudirect sisi nini tunataka tu achieve kwenye uwanja wa nyumbani. Tukishinda kule inshallah goli 1-0, hatushinde huku 2-0. Tukitoka sare, yani matokeo ya kule ya direct sisi wanachama hamasa gani twende nayo. Lakini na hakika itakuwa hamasa kubwa sana. Lakini wakati tiketi zishaanza kuuzwa, ndugu zanguni, mnafahamu tulikuwa tunaelekea ule mchezo wa Monastiri, Ulikuwa mchezo wetu wa mwisho wa makundi. Tulifanya tukio kubwa hapa la uchangiaji damu. Si ndio bwana? Na ndugu zangu waandishi wa habari wa kipekee niwapongeze sana. Mlitusaidia sana Young Africans kwenye coverage ya ile tukio. Tukio lilikuwa linafanyika makao makuu ya club hapa Jangwani, lakini pia na hospitali ya Mloganzila. Mliweza kujigawa. Hizi sehemu ni mbali hizi. Lakini mliweza kujigawa, mkajialign vizuri na jambo hili likaripotiwa kwa kiwango kikubwa. Niwahakikishie ya Muungano wa Tanzania ilijivunia sana jambo hili, kwa sababu kiwango ambacho tulikusanya cha damu ni kiwango ambacho kwa miaka hivi karibuni hakijawahi kutokea. Ngoja nitafute idadi hapa. Si mkasema wo akusema idadi, mkatafute sehemu mprove. Kiwango ambacho tulikusanya. Ngoja hapa. Hapana, naona iko mbali, tutapoteza muda mwingi. Zaidi ya chupa 500, asante Alwatan. Zaidi ya chupa 500 tulikusanya kwenye ile harambee. Ile jambo ndugu zanguni, kwa yoyote ambaye ameshiriki, ile jambo lilikwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzako. Kwa yoyote ambaye alishiriki, tulisema huyo mtu ni shujaa. Na ushujaa wako ndugu yangu ulikwenda kuokoa maisha ya mtu mwingine akiwa hoi kitandani kwa kumchangia tu damu. Sasa tukasema na safari hii tusiliache ile jambo, kwa sababu wenye mahitaji ni wengi vile vile. Wenye mahitaji ni wengi vile vile ambao wanahitaji sisi tuweze kuungana nao na kuwasaidia. Kwa safari hii sasa, ngoja hapa tuliweke sawa kabisa hili. Juzi yes. Juzi rais wa klabu yetu aliongoza Young Africans kutambulika kama mabalozi wa kampeni ya kupinga na kutokomeza mmomonyoko wa maadili na unyanyasaji wa kijinsia na watoto. Ameongoza na Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, alishiriki pale. Hasa wenzetu wa wizara tarehe 28 wana kilele cha uzinduzi wa hii kampeni yao. Sisi kama balozi tarehe 28 tutashiriki pia. Tukio letu la kuchangia damu safari hii tutalifanya tarehe 28 kwenye viwanja vya Leaders. Kama ilivyokuwa ada, tunawakaribisha makampuni, mataasisi mbalimbali na watu mbalimbali ambao wangependa kuwapa moyo mashujaa wetu ambao watakwenda kuchangia damu siku hiyo. Sisi Young Africans tulikubaliana kwamba zawadi tunayowapa watu ni ndogo mno compare na kile ambacho wanakifanya, lakini ni zawadi ambayo itamfanya aende uwanjani akashangilie timu yake ikiwa inacheza, akashangilie mpira ukiwa unachezwa pale. Kwa hiyo tunaomba kampuni na mataasisi Utaratibu wetu ni ule ule, changia ticket kwa ajili ya mashujaa hawa kuja kwa wingi kuchangia damu. Unapo wewe kampuni yako unachangia tiketi 200, maana yake kwenye mzunguko watu wanaokuja kuchangia damu huenda itakurudia kwenye familia yako, jirani yako, ndugu yako akawa na mahitaji na damu. Kumbe kuna siku uliwahi kuchangia tiketi watu waje watoe damu, watu 100, yani tiketi 100 maana yake ni watu 100 umwaleta waje kutoa damu. Kwa hiyo kitu haitapotea, itakurudia siku moja. Milango ipo wazi, karibuni Young Africans, namba zetu ziko pale, mitandao yetu ipo, tuwasiliane kama kuna kampuni, taasisi au mtu yote anataka kuchangia tiketi kwa ajili ya mchezo wa Rivers, wanachama waje washuhudie mchezo huu. Kufikia hapo, nimefika mwisho wa mkutano huu. Nikaribishe kama kuna maswali yoyote matatu ambayo yanahusu mkutano huu tuyajibu, alafu tufunge moja kwa moja. Karibuni kama kuna maswali. Maswali hamna eh? Swali hamna ni ishara kwamba nimewashibisha. Mmeshiba. Kimbembe ni mkitoka hapa sasa. Nyie kushiba sio issue. Kimbembe ni mkishatoka hapa. Hata ambao sijaongea ataripotiwa. Ndugu zanguni, tumeongea vizuri hapa. Ambao yanahusu mkutano, maswali hamna. Asanteni.